Utakapopatikana kwa hiari yako mwenyewe, utakuja kuona kuna ishara utaziona. Namna hii haiwezekani ila kwa kufunga, kwa kuomba na kufunga. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Tabia hiyo ikiwa imetoka kule, Musa alifunga kwa siku 40 na masiku yake. Yaani haisemi ni 50, nasema 40 na masiku yake. Ni kuamua ni kama kusema 50 kasoro 2 au kasoro 3, maana ni 40 na masiku yake. Akafunga akajinyima ili amuone Mungu. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, kama kuna tabia imekuwa ikikuudhi, yani unasikia hii tabia, jameni, nitaachana nayo lini? Maana tumeokoka kutoka katika matabia tustaki kuzitaja hapa. Umeokoka na wewe ulikuwa kamchawi, sasa unasikia ukiudhiwa kidogo unataka kwenda kushika ndumba. Hapana, usishike ndumba, shika kufunga na kuomba. Mwambie Bwana, hii pepo ya uchawi itoke kwangu, iniachilie. Maana kwa kufunga na kuomba inawezekana. Kwa nini kale? Haleluya. Unasikianga ukikaa kuna hamu ya ugoro. Hiyo tamaa ya ugoro ipeleke kwenye huu mtihani. Hiyo hamu ya sigara ipeleke kwa huu mtihani. Ipeleke huko, iambie hautakula. Unaisulubisha pamoja na Kristo. Na sana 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 sana, ukiwa kwenu wewe ni mtu ambaye mmetawaliwa na mapepo sana. Si kwamba hayakutawala watu wote, mashetani yalitawala kila mtu, nikiwa mmoja wao. Yalinitawala, ni Yesu tu wapendwa amenishindania. Ikiwa unahisi kwamba kuna nguvu za giza zimekuwa zikisumbua maisha yenu, dawa nimeileta bure, na dawa hii ni kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Tena ukiwa pamoja na wenzako, maana wakati mwingine ukiwa peke yako mtu hujaribiwa. Si watu hujaribiwa? Haleluya. Yeah, naongea vitu ambavyo hata mimi nishawahi kuvipitia. Kuna siku kitambo nilisema mimi naenda mlimani peke yangu. Kiwa mchanga mchanga hivi nilikuwa nasikia moto kweli. Lakini kwa sababu ya kuwa peke yangu nikaogopa kwenda kwa mlima, nikaamua ni kwa nyumba. Nikasema siku 3 nitakuwa hapa ili nimuone Bwana. Nilipiga ya kwanza. Siku ya kwanza huwa ni ngumu. Nikalala. Siku ya pili nikasema, yenyewe mwili unahitaji nguvu kidogo, wacha nitengeneze kachai rangi. Nikajaribiwa kutengeneza chai rangi, saa ile ninakunywa kiporo kilikuweko. Nikasema naongeza nguvu kidogo tu alafu niendelee. Nikatafuna donge ya kwanza, nikaona nguvu hazijarudi, nikaongeza ya pili. Wajua mwisho nilijipata ni kama nimeshiba tu, na nikaahirisha. Nikasema Bwana ameniona. Mpaka ile siku nilikuja sasa kufanya uamuzi wa sawa sawa, na iligharimu sana, maana nako mapepo yalininyonga, yalinitesa. Huo mtihani ukiukosea, mapepo yanaitana, sijui yanatoka yale ya chini, yale ya juu, yani mashambulizi yakawa mengi sana. Lakini namshukuru Bwana kwa neema yake.